Ni mpangaji mpya hapa? Eh? Alafu wewe hujui kama kuna sheria ukimkuta mtu chooni lazima ugonge? Sinakuuliza.
Samani kidogo sister, nilikuwa nimebanwa na haja kidogo nikasema sasa sikujua kama ndani kuna mtu ndo. So samani sana sister yangu.
Eh, haja hiyo kwenye vyoo vya watu eh.
Samani sister, basi nilikuwa naomba nijisaidie.
Wewe
Sisi nimeshakuomba samani lakini
ingie. Na siku nyingine mkiwa mnatoka huko mnakotoka msio mnakunywa kunywa vitu vya ajabu. Ona sasa hivi kitu kinachokukuta, unakaa unapamia pamia vyoo vya watu. Wewe vipi? Ha? Na umwage maji humo ndani, ole wako ukojoe uache mkojo juu. Ndio nishasema. Ehe. Umeshamwaga maji huko? Au umeingia umemwaga mwaga vitu unavyovimwaga wewe umeweza unaondoka. Kwani unisikii ninavyoongea? Umemwaga maji huko ndani? Shika kombe chukua mwage maji. Paka shika kombe chukua mwage maji. Kwa hiyo baada ya kumaliza shida zako sasa unajikuta mbabe au? Shika shika uende pale. Hii mikaka mingine sijui ikoje.
Hii ya leo kali. Huyu mimi leo sipajui nyumbani kwangu.
Nina miaka 7 kwenye mtaa huu, lakini sipajui nyumbani kwangu. Nimekanyaga mdudu gani mimi? Mungu nisaidie.
Kiukweli bado sijielewi. Kwani mimi nakwenda wapi? Maana kama kulia nimeshakwenda, kushoto nimeshakwenda, na bado nazidi kuhangaika tu. Kwani mimi nakwenda wapi hasa?
Niambie.
Sawa.
Nakusikiliza.